Msaidieni, mpeni maiki aongee. Msaidieni, msimzuie, msaidieni, mpeni maiki aongee. Mpeni maiki aongee. Msaidieni anyamaze alafu aongee.
Asante ndugu Waziri Mkuu. Kuna mtoto wangu ameuawa maeneo mazingira ya kutatanisha katika kijiji cha Kirara cha Ng'ombe, kata ya Kwadelo,
Kata ni tarafa gani hiyo?
tarafa ya Pahi, kata ya Kwadelo.
Hapa hapa Pai.
Ameuawa.
Sasa sogea hapa ili usije ukatawanya ushahidi. Sogea hapa, nitakusikiliza mimi mwenyewe. Sogea hapa, msogezeni hapa kwenye kivuli hapa, mleteni hapa kwenye kiti hapa, nitamsikiliza. Nitamsikiliza mwenyewe. Nyamaza mama, nyamaza, nitakusikiliza. Nyamaza tu, nitakusikiliza.
Asalamu alaikum Waziri Mkuu.
Alaikum salam shehe.
Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kukufanya wewe ukateuliwa kuwa waziri mkuu. Maana yapo mambo yameoza, yameoza, yameoza. Hivi tunapozungumza hapa kijiji cha Bambare tumetembea mpaka viatu vimeisha. Tumekwenda ofisi ya waziri mkuu zaidi ya mara tatu. Tumekwenda TAMISEMI, tumekwenda wapi? Upo mgogoro hapo hivi kijiji cha Bambare na Mahongo. Sasa mimi kwa kuwakilisha tu, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji yuko hapa na mimi ni mnyama, nashukuru kupata nafasi leo ya kuongea na wewe. Wana Bambare tunatumaini kwako. Mambo yameharibiwa hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwenyekiti atasema hapa, na tunaomba ofisi yako itusaidie.
Aya, asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, asalamu alaykum.
Alaikum salam shehe. Niambie aina ya mzozo ni nini?
Mheshimiwa mwenye
Aina ya mgogoro ni nini?
aina mgogoro ni mpaka baina ya Mahongo na Bambare. Mpaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipokuwa halmashauri ya kijiji nilikuwa najua ni beacon namba 522 kwenda 35. Lakini 2007 wakati wa kuhakiki, wakati 2000 wanakuja kuhakiki, ilipofika 2008 tulishangaa tu watu wa Mahongo wanagawana eneo letu ambalo lilikuwa ni eneo la malisho la kijiji cha Bambare. Wakati tunafuatilia tunaambia kwamba mpaka ule ni kutoka 522 kwenda 36, kitu ambacho tulishangaa. Wakati tunafuatilia wenzetu eneo lile ni zaidi ya hekta 2000 na kuendelea mpaka hadi leo. Na unavyoniona hapa document zote nazo hapa, mpaka kwa waziri wa TAMISEMI tunaenda, lakini majibu hatupatiwi. Mimi kama mwenyekiti nimerithi haya mambo, lakini mwaka jana wakati Mwenga umekuja kufungua kisima changu cha Bambare, baadaye tarehe 4 mwezi wa 6 niliitwa na mwenyekiti wa Mahongo kwamba mwenyekiti unahitajika kuondoa kwa sababu Mwenge amekuja kufungua kisima ambacho kipo kwenye kijiji ya wapi cha Mahongo, jambo ambalo ni ajabu. Nilishangaa sana kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyekiti natoka kwenye eneo hilo ambayo ukifuata kiuhalisia mpaka ule kuna baadhi ya nyumba kama 40 zimemegwa zinaelekea wapi? Mahongo, ambao wananchi wale mpaka mwenyekiti niliyompokea mimi ametoka kitongoji kile. Mheshimiwa mwenyekiti, Waziri Mkuu.
Aya, nimekupata sasa. Hebu wewe pamoja na mwenzako msiende mbali kwanza. Hizo nyaraka nataka waziri kabisa hapa azichukue wa TAMISEMI. Njooni hapa pembeni hapa, mpatie nyaraka, lakini pia muandikishe mawasiliano yenu ili tutakapowatuma wale wa uhakiki wa mipaka tuweze kukupata mwenyekiti na kulimaliza hilo jambo. Tatafuta muda tuwaite vijiji vyote hivyo viwili ambavyo vina mzozo ili kuweza kulimaliza hilo. Haya, msikilize mama yetu.
Heshima yako Mheshimiwa,
Asante.
nachukua nafasi hii kukushukuru. Nilikuwa natamani tuonane na leo namshukuru Mungu tumeonana. Mi changamoto yangu kubwa, japo ulianza kuligusia, nimehitimu chuo tangu 2020 Na wakati huo wote nilikuwa nikijitolea. Nilianza kujitolea Babati, nikahamia hapa, mpaka sasa sijaajiriwa. Lakini pia katika ziara zako kuna kauli ulitoa kwamba wazazi hawatahusika katika kutulipa. Kweli tumeamua kuvumilia katika kipindi chote hicho. Je, mheshimiwa, tutaishije kwenye hiki kipindi ambacho tunaendelea kusubiri ajira? Na mimi nategemewa na familia yangu, pia nina mtoto, nina takriban ya miaka 2. Sijawahi hata kwenda nyumbani kwetu kwa sababu nauli sina. Na unakuta nikipata ile posho kidogo ndio nawatumia wazazi wangu, nashindwa hata kwenda kuwaona nyumbani. Na sasa hivi tunaelekea likizo, tutaishije mheshimiwa?
Haya, nimekupata. Nimesema tutaongea na mkuu wa mkoa pamoja na mkurugenzi kwa ajili ya utaratibu wa kudumu wa mapato ya ndani kutumika katika mahitaji hayo ya ziada. Nenda kaandikishe pale majina yako kwa katibu ili wakati tunaongelea lile la kudumu tuweze kujua tunafanyaje. Nenda waone makatibu pale. Mruhusuni aje aongee. Msaidieni, mpeni mic aongee. Msaidieni, msimzuie, msaidieni, mpeni mic aongee. Mpeni mic aongee. Msaidieni anyamaze alafu aongee.
Asante ndugu Waziri Mkuu. Kuna mtoto wangu ameuawa maeneo mazingira ya kutatanisha katika kijiji cha Kirara cha Ng'ombe, kata ya Kwadelo,
Kata ni tarafa gani hiyo?
tarafa ya Pahi, kata ya Kwadelo.
Hapa hapa Pai.
Ameuawa.
Sasa sogea hapa ili usije ukatawanya ushahidi. Sogea hapa, nitakusikiliza mimi mwenyewe. Sogea hapa, msogezeni hapa kwenye kivuli hapa, mleteni hapa kwenye kiti hapa, nitamsikiliza. Nitamsikiliza mwenyewe. Nyamaza mama, nyamaza, nitakusikiliza. Nyamaza tu, nitakusikiliza. Mwekeni hapo hapo taratibu, nitamsikiliza. Haya, tumalizie huyo. Wakati huo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati akiwa anajiandaa.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina nafahamika Ali Adamu Ali, ni mwenyeji wa kata ya Bumbuta, kijiji cha Mauno. Mnamo mwaka 2020 sisi ni wakulima wadogo wadogo, tunasafirisha mazao yetu. Ilitokea bahati nzuri au bahati mbaya kusafirisha mazao yetu na kukamatwa wilaya ya Chemba, ambayo ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 6 2020, ambaye mazao yale ilikuwa ni tani 3 kilo 3340.
Nani alichukua?
Ni eneo lile lile ambalo la stakabadhi ghalani, ina maana ofisi yao godown pale,
Ndo lile jambo la stakabadhi.
ndio lile mheshimiwa waziri alivyotamka yeye.
Bado hujapewa fedha yako.
Bado sijapewa mheshimiwa
Yuko wapi mtu wetu wa nani, afisa ushirika? Mtoto wa ushirika? Mtoto wa ushirika, mtoto wa mazao mchanganyiko. Mtoto wa ushirika, hebu tuambie bwana. Ni tangu lini?
tangu tarehe 3 mwezi wa 6 2024.
Hebu tuambie nani aliyechukua mazao mtu wa ushirika, tuambie.
Mazao hayo walituzuia getini na kurudisha pale godown ambao ni ofisini kwao, na yakakaguliwa wakayaweka katika mifuko yao katika mfumo ya uuzaji stakabadhi ghalani na kupewa karatasi ya stakabadhi ghalani.
Receipt hizo, hebu tuambie afisa ushirika, tuambie afisa ushirika huyo hapo, hebu tuambie nani kachukua hayo mazao na mnalipa lini?
Na
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelezo ya ndugu yetu hapa, haya mazao yalikamatwa katika wilaya jirani, wilaya ya Chemba. Lakini wilaya ya Chemba sio Kondoa.
Basi ana risiti.
Ana risiti Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa bahati mbaya hajaripoti kwetu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi natoka Kondoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hili nilifuatilie kwa kina tafadhali.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Chemba si yuko hapa? Hayupo, hayupo eh? Haya, sasa kwa sababu kesho tutakuwa Chemba, hebu andikisha hayo kwa katibu wangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa hebu mtafute mwenzako wa Chemba. Mtafute mwenzako wa Chemba. Waambie kesho ninavyoenda Chemba wawe wamemlipa ama wamrudishie mazao yake. Haya, andikisha kwa katibu, wewe afisa ushirika mtafute mwenzako wa kule. Haya, mpeni huyo tumsikie wakati tunamwandaa naibu waziri. Yule mwenye kofia anamaanisha. Huyo hapo yeye mwenye kofia huyo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kwa majina naitwa Kasara Mustafa Kidare na ni mwenyekiti wa kijiji cha KK Tangini.
Ehe.
Changamoto ya kijiji chetu kule KK Tangini ni kuhusiana na swala la uhifadhi pori la akiba Mkungunero, ambayo tarehe 6 ya mwezi wa 10 2021 kulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi William Lukuvi wakati huo alipokuja pale Kisondoko na kutoa tamko kwamba kaagizwa na Mheshimiwa Rais kwamba kijiji cha KK eneo la Ndaja hatutoondolewa pale, lakini mpaka sasa wale watu wa pale KK eneo la Ndaja wameondolewa. Na changamoto ya kijiji cha KK Tangini, eneo la beacon wanayosema wahifadhi kwamba ni namba 6 imeletwa karibu na eneo la makazi, ambayo kutoka kwenye eneo la makazi kuelekea hifadhini hata kilomita 1 naamini haiwezi kufika. Lakini changamoto iliyoko sasa ni kuhusu swala la wafugaji kukamatiwa mifugo mara kwa mara, kwa sababu eneo la hifadhi limekaribiana na makazi, ambalo kimalipo sasa kwa kichwa cha ng'ombe tunalipa shilingi 100,000. Sasa kwa kuwa hatuna maeneo ya kulisha mifugo, maana yake mifugo yetu mara kwa mara itakuwa inaingiliana na hifadhi. Kwa KK Tangini eneo lile limekaribiana sana na hifadhi, na ndio maana waziri aliyokuwepo wakati ule alisema kitongoji kile cha Ndaja hakitoondolewa, na sisi tukaamini kama kitongoji kile hakitoondolewa maana yake kitapunguza eneo kubwa ambalo litakuwa na mwingiliano kati ya hifadhi na makazi ya watu. Lakini baadaye lilivyoondolewa kile kitongoji, maana yake wale watu waliokuwepo pale kwenye ile eneo la Ndaja walivyoondolewa, tukapata changamoto sasa kuona hifadhi imetukaribia zaidi. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba angalau kipande cha ardhi kwenye hilo eneo ili kutusogeza pembeni kidogo, kupunguza ile adha ya kukamatiwa mifugo mara kwa mara kwenye eneo la pori la akiba Mkungunero. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Haya, usiende mbali, usiende mbali. Nitahitaji kupata zile beacons vizuri, kujua undani wake. Usiende mbali. Hebu andika mawasiliano hapo kwa makatibu ili tukitaka ufafanuzi tuweze kulipata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utasimama useme hili, lakini pia na lile la mgogoro kati ya kata za mkoa wako na kata za mkoa wa Manyara na maeneo haya yamejitokeza. Ni waombe wale ambao wana zile hoja za ardhi, twendeni, njoni hapa kwa makatibu wetu, tutawasikiliza wote. Njoni hapo kwa watu wetu wa ardhi hapo. Twendeni tusogee hapo kwa watu wetu wa ardhi. Njoni hapa tusogee kwa watu wetu wa ardhi, wale ambao wanahusiana na hiyo mizozo. Wakati huu tumwalike Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, karibu kwa ajili ya ufafanuzi.